Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Basi tunaweza kuketi pale tulipo. Mungu akubariki wewe ambao umepata fursa au nafasi njema ya kuweza kuwepo mahali hapa kwa siku na wakati ambao uliokubalika. Mungu akubariki sana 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 kwa kuwahi kwako, na Mungu akubariki sana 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 kwa kuwa mshiriki katika hiki kinachoendelea. Tunaendelea na semina yetu ya utumishi katika nyumba ya Bwana na utumishi ambao uliogawanyika katika sehemu kuu tatu. Tupo bado katika ile sehemu ya kwanza ya utumishi katika kumhudumia Bwana kwa njia ya ibada, na tupo kwenye yale mambo makuu matano. Tupo kwenye lile jambo la tano na la mwisho ambalo linakamilisha utumishi katika kumhudumia Bwana. Kumbuka tuliangalia kitu cha kwanza, utumishi katika kumhudumia Bwana unahusisha sifa. Utumishi katika kumhudumia Bwana unahusisha shukurani, unahusisha kuabudu, unahusisha maombi. Lakini sasa tupo kwenye lile la tano, utumishi katika kumhudumia Bwana kunahusisha sadaka. Kwamba tunapomtolea Bwana kunahusisha ile huduma ya sadaka au huduma ya utoaji au huduma ya kujitoa. Na jana tulianza kuangalia tulianza kuangalia kwamba kumbe sadaka tunayoweza kuitoa mbele za Bwana inapofika inakuwa manukato. Na tulijifunza kwamba katika mambo makuu matano tumeona ni mambo mawili ambayo yanapofika mbele za Bwana yanakuwa manukato. Jambo la kwanza ni maombi, yanapofika upande wa pili yanakuwa manukato. Lakini ya pili, sadaka unayoitoa mbele za Bwana inakuwa ina harufu nzuri ya manukato. Tuliweza kuangalia Efeso sura ya 5 ule mstari wa 2 ambako Paulo anawaandikia, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Sawa sawa. Lakini pia tukaangalia Wafilipi pia 4:18, Paulo pia anaongea na Wafilipi, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tena, nimepokea kwa mkono Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka ya kibali mpendezayo Mungu. Sawa sawa. Kwa kumbe tunapotoa sadaka upande wa pili Mungu anapoipokea inakuwa ni manukato. Sasa tuliangalia maana ya sadaka ni nini, kwamba ni kitu cha thamani kinachotolewa na mwenye haki kwa Mungu wake, chenye kulinganishwa na manukato mazuri. Ni kitu cha thamani kinachotolewa kwa Mungu, kinachotolewa na mwenye haki kwa Mungu wake, chenye kulinganishwa na manukato. Kwamba kumbe sio kila sadaka inapofika mbele za Mungu inakuwa manukato. Ndio maana nimesema kitu moja cha thamani, lakini pili kinachotolewa na mtu anaitwa nini? Mwenye haki. Basi hivyo ndivyo uthamani na ule mtu anayetoa ndivyo vinavyofikisha ile sadaka kuwa manukato. Na tuliona mfano wa Habili na Kaini ambao wote wawili walitoa sadaka mbele za Bwana, lakini moja ikawa manukato mbele za Mungu, lakini ya pili, sadaka ya pili ikawa uvundo mbele za Mungu. Sasa leo tunakwenda kuangalia sehemu ya pili kwenye sehemu hii ambayo tunakwenda kuangalia asili ya neno sadaka au asili ya utoaji au asili ya sadaka. Na tunakwenda kuanza sehemu ile ya kwanza kuangalia ile sasa asili ya sadaka. Asili ya sadaka, sadaka asili yake ni nini? Au ni kitu gani kilichopo nyuma ya sadaka? Au asili yake hasa ni nini? Au sadaka imetoka wapi? Kitu gani ambacho sisi tunakwenda kutoa? Kila kitu tunapotaka kukitoa ni lazima tuangalie kimetoka wapi. Amina wapendwa. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Kila kitu cha kiroho unapokitekeleza ni vizuri fuatilia hiki kitu kimetoka wapi. Na asili ya neno sadaka, au tunaangalia asili ya utoaji wa sadaka kwa vyote vile utakavyoweza kuweka. Na tunakwenda kuangalia hapa, tutakuwa tukiangalia kwenye maeneo makubwa matatu. Na eneo la kwanza tunaliona neno sadaka kwa asili ya Kiebrania.
Lakini pia tutakwenda kuangalia ile sehemu ya pili, sadaka, asili ya sadaka ambayo inayemhusisha Mungu mwenyewe. Tuanze kuangalia ile asili ya kwanza ya sadaka ambayo ni asili ya Kiebrania. Nimwambia kwamba katika mambo yote ya kiroho tunayoyatenda, mimi hujifunza sana kupitia kwa Waebrania, kwa sababu Waebrania hao ndio taifa la Mungu ambalo Mungu ambaye ameliteua ili liwe sababu au liwe mfano kwetu sisi kutufundisha mengi. Kwa hiyo tunapotaka kujifunza kitu chochote kile kinachohusiana cha kiroho, basi tunapaswa kurejea pale kwa Waebrania kuangalia hawa Waebrania walifanya nini, hiki kitu kiliitwaje na walikiitaje. Sasa neno sadaka Kiebrania ni neno lenye kutamkwa minicha. Sasa minicha ni neno la kujitamka minicha, ndivyo ambavyo wanalitamka wao wenyewe Waebrania. Waebrania wanaposema sadaka maana yake ni minicha. Minicha. Sasa hili neno minicha lina kwenye Kiingereza, unapokwenda kulitafsiri kwenye Kiingereza tunapata mambo makubwa matatu. Unapozungumza habari ya minicha, unapokwenda kulipeleka neno hili kwenye Kiingereza unapata mambo makubwa matatu. Minicha lina maana au linaelezea mambo makubwa au linahusisha mambo makubwa matatu. Neno minicha linaelezea kitu cha kwanza kwenye Kiingereza kama gift. Kitu cha kwanza minicha unapolitafsiri kwenye Kiingereza linaelezea kama gift. Sasa gift ni nini? Kwa kifupi gift kwa kifupi ni zawadi. Kifupi ni zawadi. Kwa hiyo hapa nimesema ni jambo maalum linalotolewa kwa hiari kwa mtu au kwa Mungu bila malipo. Kwa hiyo tunaposema zawadi maana yake ni jambo maalum. Kwa hiyo siku zote tunaposema zawadi, iwe ndogo iwe kubwa, ni kitu maalum. Tuko sawa sawa? Mimi nikikupa zawadi hata kama ni ndogo tu, maana yake ni kitu maalum. Kwa hii inatupeleka kule kule kwenye maana ya sadaka, maana yake ni kitu chenye thamani. Kwa tunaposema sadaka maana yake ni jambo kama gift, maana yake ni kitu ambacho ni maalum ambacho kinachotolewa. Lakini pia sadaka siku zote kama ni kitu kama ni gift, siku zote huwa inatolewa kwa hiari. Tuko sawa sawa? Lazima ihusishe hiari ya mtu. Kwa ndio maana hata katika utoaji wote ule lazima uhusishe hiari ya mtu kutoka ndani. Lazima ihusishe hiari ya mtu. Lakini pale tunasema bila malipo. Sasa bila malipo maana yake kwenye zawadi siku zote huwa hatutoi zawadi ili tulipwe kitu fulani, wala hutoi zawadi ili kwa, yani unatoa zawadi sio utoi zawadi. Unapotoa zawadi huitoi zawadi alafu unampangia mtu cha kufanya. Tuko sawa sawa? Mimi siwezi kukupa wewe zawadi hapo nakwambia zawadi hii itumie hivi. Hapana. Zawadi siku zote ni zawadi ambayo ni kitu ambacho hakina malipo, ni kitu ambacho unakitoa mtu kwa hiari. Kwa hiyo tunapotoa sadaka mbele za Bwana, tunapeleka sadaka mbele za Bwana kama zawadi. Sasa hili tunaliona kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 32 ule mstari wa 23. Tunaona Hezekia akiliongoza taifa la Israeli kwenye kutoa zawadi kwa Bwana, sadaka ambayo ni zawadi. Na ukisoma ule mstari wa 24 ndio unakupa matokeo ya ile zawadi walioitoa sadaka kama zawadi. Kwa hiyo kumbe tunapotoa sadaka mbele za Bwana ili iwe manukato mbele za Bwana, tuitoe kama zawadi. Sasa tunaona kwenye Nyakati wa Pili 32 unasema hivi, 32 mstari wa 23 inasema watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu. Amina. Watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu, vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda, hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni mwa mataifa yote. Kwa tunaona hawa wana wa Israeli wanapeleka vitu vya thamani kama zawadi kwa Mungu wao.
Wanavitoa vile vitu kama zawadi kwa Mungu wao. Kumbe tunatakiwa tujifunze hapa kwamba kumbe tunapokwenda mbele za Bwana tukatoa chochote, matoleo yoyote hayo mbele za Bwana yanahesabika kama zawadi mbele za Mungu wetu. Na ndipo upande wa pili yanakuwa ni manukato. Nikwambia unapofanya kila kitu lazima uchunguze upande wa pili kinapokelewaje. Upande wa pili kwa Mungu anayepokea kama manukato mazuri pale tunapotoa kama zawadi. Lakini tunaposema neno la pili miniature, maana yake inahusiana, tafsiri yake ni special offering to God. Unaposema miniature, maana yake kwa Kiingereza tunasema offering. Offering ninazungumzia miniature. Kwa hiyo ina maana kama offering maana yake ni sadaka maalum kwa Mungu. Kwa hiyo tunapotoa chochote kile kwa Bwana, hicho kinahesabika kuwa sadaka. Sadaka hiyo inakuwa sadaka maalum. Ndio maana nilikwambia sadaka au utoaji wa sadaka ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Sasa tunasoma Kutoka sura 29 ule mstari wa 18. Kutoka 29:18 nasema, nawe umteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu, ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana. Anasema ni sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe miniature ni sadaka. Alafu anasema ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana. Alafu anasema ni harufu nzuri, sadaka inayosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Ni harufu nini? Nzuri. Tunarudi pale kwenye neno manukato. Haleluya wapendwa. Kwa kumbe tunapotoa sadaka mbele za Bwana, mbele za Bwana, maana yake kitu maalum mbele za Bwana inakuwa ni harufu nzuri, na hiyo ndio inaitwa sadaka. Hiyo ndio inaitwa sadaka. Lakini kitu cha tatu kinachoelezea neno miniature, maana yake ni tribute kwenye Kiingereza. Tribute. Sasa tribute lina maana gani? Tribute ina maana kwamba ni kitendo kilichokusudiwa kuonyesha shukurani, heshima au pongezi. Tribute, tunapozungumza neno tribute mbele za Bwana, maana yake ni kitu kilichokusudiwa kuonyesha shukurani, kitu kilichokusudiwa kuonyesha shukurani au kilichokusudiwa kuonyesha heshima au kilichokusudiwa kuonyesha pongezi. Kwamba kumbe tunapoenda mbele za Bwana na kutoa mbele za Bwana, maana yake tunakusudia ni shukurani kwa kile ambacho Mungu amekutendea. Japokuwa wakati mwingine unaweza usiite sadaka ya shukurani, lakini tu ule utoaji wako kwa Bwana, Bwana anaihesabia kama shukurani. Tuko sawa sawa? Wakati mwingine unaweza usitamke kwamba natoa sadaka ya shukurani hii hapa, lakini kile tu unachokitoa mbele za Bwana kina Mungu anakikusudia na anakiona kama shukurani. Lakini pia haoni tu kama shukurani, kuna kitu cha zaidi anachokiona ambacho Mungu anachukua kwamba ni heshima. Kwamba kumbe utoaji wa sadaka ndio maana ni huduma mbele za Mungu, maana yake ni kuonyesha heshima. Anaona kwamba Mungu ni heshima, kwamba kumbe tunapotoa sadaka mbele za Bwana pia ni sehemu ya kuonyesha tunamheshimu Mungu wetu. Tuko sawa sawa? Tunamheshimu na kuona Mungu wetu yupo kwenye viwango vya juu. Tunamheshimu na kutambua kwamba pasipo Mungu sisi sio chochote. Tunamheshimu kwa kutambua kwamba vitu vyote vimetoka kwa Bwana, kwa kutambua hivyo. Lakini pia neno tribute ina maana pongezi. Pongezi. Kwa kwamba kumbe tunapotoa sadaka ni sehemu mojawapo ya kumpongeza Bwana kwa kile alichokitenda. Tuko sawa sawa? Amina wapendwa. Sasa tunaona hayo yakitamkwa kwenye ile Ufunuo wa Yohana sura ile ya 4 kwa ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana tunaona, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, na huzitupa taji zao mbele za kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa tunaona haya ni maneno ambayo yanatamkwa na hawa wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakionyesha tendo la tribute, sawa sawa, wakionyesha tendo la shukurani, wakionyesha tendo la heshima na pongezi. Kwa kumbe sadaka hiyo ndio asili kwenye Kiebrania. Sasa tuangalie sasa asili ya neno sadaka katika utoaji kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tunaona kwamba asili ya utoaji haijaanzia kwa Waebrania, imeanza kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwamba kama ni utoaji basi Mungu ndiyo mtoaji namba moja. Mungu ndiyo mtoaji namba moja. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu wako ndiyo mtoaji namba moja. Kwa tunaona asili ya utoaji au asili ya utoaji tunaiona inaanza kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe kama mtoaji. Mungu mwenyewe kama mtoaji. Kwa tunaona asili hiyo, tunaona kitu cha kwanza tunakiona ambacho Mungu amekitoa hapa. Tumesema alitoa pumzi na uhai kwa wanadamu, mimea na wanyama. Kwa hiyo tunaona utoaji wa kwanza ambao Mungu anaufanya, ambao hata usipopewa chochote chochote ukasema mimi chochote, hata ukasema sijapewa chochote, lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu amekitoa katika maisha yetu ni ile pumzi na ya uhai katika maisha yetu. Ni pumzi. Tunaona kitu cha kwanza Mungu anatoa pumzi. Mungu anatoa pumzi. Pumzi hii ilitoka kwa nani? Ilitoka kwake. Tuko sawa sawa. Akaipulizia kutoka wapi? Kwake. Kwa ina maana pumzi hii imetoka kwa Bwana kuja kwetu. Imetoka kwa Bwana kuja kwetu sisi. Na tunasoma kwenye Mwanzo 2 ule mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari ule wa 7 tunaona Mungu akimpulizia mwanadamu pumzi ya uhai. Amina pendwa. Akimpulizia mwanadamu pumzi kutoka kwake, Mungu anatoa pumzi. Na mpaka leo tuna pumzi, tuna uhai, ni kwa sababu ya utoaji wa Mungu. Bila utoaji wa Mungu, niliwaambia jana, hakuna uhai. Uhai wowote tulionao unahusisha tendo la utoaji. Kama ni uhai wa kimwili, kama ni uhai wa kiroho, vyote hivyo vinahusisha tendo la nini? La utoaji. Kwenye uhai wa kiroho tunaona Yesu Kristo anajitoa uhai wake, na ndipo utoaji wa Yesu Kristo leo hii tuna wokovu tulionao. Tuko sawa sawa. Lakini tukiangalia kwenye pumzi na uhai tunaotembea nao sasa ni utoaji wa kimungu. Ni ile utoaji wa kimungu ambayo Mungu ametoa kwa ajili yetu. Na hayo anayatamka Ayubu sura 33 ule mstari wa 4. Ayubu anasemaje? Ayubu anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi Mungu unipa uhai. Amina pendwa. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi Mungu hunipa nini? Uhai. Kwa tunapaswa tutambue kwamba uhai tulionao na pumzi tulionayo, ambayo ndio kitu kile kile, uhai ambao ndio pumzi ile ile, vyote tulivyo navyo hivi ni utoaji. Ni utoaji wa Mungu. Tuko sawa sawa? Ni utoaji wa kimungu, kwamba Mungu ametoa hivi vitu kutoka kwake akatupatia sisi. Leo tunaishi, tunatembea, tunapumua, tunafanya yote, ni matokeo ya utoaji. Na mtoaji wa kwanza ni Mungu. Lakini hakuishia hapo. Jambo la pili katika utoaji wa kimungu tunaona hakuishia tu kutupa pumzi ya uhai, hakuishia tu hapo, lakini pia alitoa mali na vyote akampa mwanadamu avimiliki. Utoaji wa pili ni ile mali na vitu vyote vinavyotuzunguka, chochote utakachokishika kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hayo tunayaona kwenye Mwanzo 1:26, tunaona Mungu akimuumba mwanadamu na kumweka vitu aweze kuvimiliki na kuvitawala.
Lakini haishii hapo. Ukasoma kwenye Zaburi sura ya 24 ule mstari wa kwanza, nchi na vyote viujazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona chochote utakachokigusa kimetoka kwa Mungu, na chochote utakachopewa Mungu amekupa. Kama ni mke mzuri, Mungu amekupa. Haleluya. Kama ni mke mzuri, Mungu amekupa. Chochote kile, kumbuka unachotoa. Kumbe tuelewe hapa kwamba kumbe tunatoa kutoka kwenye vile ambavyo Mungu ametubariki, tunatoa kutoka katika vile ambavyo Mungu ametupatia. Kwa tunaona hakuishia pumzi na uhai tu, tunaona bado Mungu alitoa vitu vingine vingi kwa ajili ya mwanadamu, akatoa vyote hivi kuonyesha kwamba Mungu ndiyo mtoaji namba moja. Mungu ndiyo mtoaji namba moja. Alitoa vyote hivyo kwa ajili ya mwanadamu, vitu vyote akampa mwanadamu avimiliki. Tukapata hivyo vitu tunavimiliki, vimetoka kwa nani? Vimetoka kwa Mungu. Mungu ndio mtoaji namba moja. Vyote ulivyo navyo Mungu ametoa akatupatia sisi bure. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Kama unafikiri ulivyo navyo ni kwa nguvu zako, wala sio kwa nguvu zako. Mungu amekupa nini? Bure. Manake Bwana ametoa kama zawadi katika maisha yetu. Tuko sawa sawa? Bwana ametoa uhai kama zawadi katika maisha yetu. Bwana ametoa mali tulizonazo kama zawadi. Bwana ametoa familia kama familia tulionayo, tulizonazo kama zawadi. Kwa tunaona Mungu, asili ya Mungu ni utoaji. Lakini haikuishia hapo. Bado alimtoa mwanae pekee kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Bado alimtoa mwanae pekee kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Unaposoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 kwamba tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo bali kwa ile mbegu isiyoharibika. Sasa mbegu yoyote lazima ife ili iweze kuzaa. Kwa sisi ni matokeo ya mbegu ya Yesu Kristo iliyokufa. Ilipokufa sisi tukazaliwa. Na leo tunao wokovu ni kwa sababu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu. Alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Tunaona Mungu anamtoa mwanae pekee ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Huo ni utoaji mkubwa kuliko utoaji mwingine wowote. Lakini ukasoma kwenye Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 5, Biblia inasemaje? Ufunuo 1:5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona kwamba huu ni utoaji, naweza nikasema ndio utoaji mkubwa kuliko utoaji mwingine yoyote. Hakuna mwanadamu anaweza akatoa zaidi ya Mungu alivyotoa. Haleluya wapendwa. Yaani wewe hata utoe namna gani, hautazidi ule utoaji wa kimungu. Hautazidi utoaji ambao Mungu ameutoa katika maisha yako. Utoaji wa kwanza huo pumzi ya uhai ulionao, huo ni utoaji namba moja. Unapotembea kumbuka, huo ni utoaji wa Mungu. Utoaji wa pili ni vile vinavyokuzunguka. Unasema huyu ni mke wangu, unasema huyu ni mtoto wangu, unasema hii ni kazi yangu, unasema haya ni masomo yangu, unasema hii ni mali yangu. Lakini kumbuka kwamba vyote hivyo amevitoa Bwana. Lakini utoaji wa tatu ni ule wokovu ulionao ambao unatokana na utoaji wa kimungu. Mungu ametoa kudhihirisha kwamba Mungu yeye ni mtoaji. Lakini pia twende kwenye kitu cha mwisho. Tunaona kwenye asili ya utoaji, tunaona kwamba utoaji wa sadaka ni kipimo cha upendo. Kwa hiyo tunaona asili ya utoaji ni upendo. Haleluya wapendwa. Yaani msukumo wa utoaji, utoaji wa wote utakayetolewa lazima uhusishe nini? Upendo. Kama ni gifti, gift yoyote lazima iendane na upendo, zawadi. Chochote kile lazima kihusishe upendo. Kwa hiyo sadaka ni kipimo cha upendo. Na hapa tunaona namba moja, tunaona Ibrahim alijaribia upendo wake kwa Mungu kupitia utoaji wa mwanae Isaka. Mungu anataka aonyeshe Ibrahim ni kipi anachokipenda zaidi, ni mtoto au ni Mungu?
Kwa tunaona utoaji wowote lazima uhusishe na msukumo wa upendo. Kwa asili ya utoaji ni kwenye upendo. Ukatoa upendo hakuna utoaji. Haleluya wapendwa. Yaani ukiutoa tu upendo pale hakuna utoaji. Mimi nikikupa zawadi wewe nasukumwa na upendo. Nikiutoa ule upendo siwezi kukupa zawadi tena. Kwa hiyo ninapokuja kumtolea Bwana hapa natoa nikisukumwa na upendo ndani ya maisha yangu. Ukiuondoa ule upendo hakuna tena hicho ninachoweza kukitoa. Hiyo lakini tunaona Yesu mwenyewe anautoa uhai wake kwa msukumo wa upendo. Yaani huo ndio mfano halisi. Na hili unaona kwenye Yohana 15. Yohana 15:13 unaona Yesu anayaongea hayo. Anasema hakuna upendo ulio mkubwa namna hii kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa tunaona hata Yesu Kristo kukubali kwenda msalabani, kujitoa maisha yake ulikuwa ni msukumo wa upendo. Kwa ukiondoa upendo hakuna kitu ambacho tunachoweza kukitoa. Kwa tunasukumwa na upendo. Lakini jambo la mwisho ambalo natamani niliweke pale, tunaona kwamba ni kile, maana yake hapa kile tunachomtolea Mungu ndicho kinachodhihirisha upendo wetu kwa Mungu wetu. Haleluya wapendwa. Mtakumbuka Yesu alipokuwa amekwenda pale kwa mtoza ushuru. Alafu mtakumbuka yule mwanamke aliyeenda akiwa na marhamu mengi akawa anampaka nani? Yesu. Mtakumbuka wale walisema huyu mwanamke kama hivi hii ingeuzwa kwa gharama kubwa na nini. Lakini Yesu, kumbuka ile maneno ambayo Yesu anayeongea pale. Tuko sasa. Kumbuka Yesu anayeongea pale, maana yake mtu anayefunguliwa kwa vingi atamtolea Mungu nyingi zaidi. Yaani mtu ambaye anayeguswa ule upendo wa Mungu ndani yake atamtolea Mungu kitu kikubwa zaidi. Ukiona mtu anatoa kidogo, upendo kwa Mungu wake ni kidogo. Ukiona mtu anatoa zaidi, upendo kwa Mungu wake ni zaidi. Kwa hiyo kile tunachokitoa kinadhihirisha ule upendo wa Mungu uliopo katika maisha yetu. Hiyo ndio asili ya sadaka. Unaposema sadaka, huwezi kugusa kuzungumza maana yani sadaka kutoka Agano la Kale kwenye Waebrania. Waebrania kuna walifanya nini? Huwezi kugusa utoaji wa kimungu, huwezi kuacha kuzungumza habari ya upendo. Sasa tutajifunza zaidi neno sadaka. Simama pale ulipo. Kuanzia kesho tutaendelea na kitu kingine kinachohusiana na sadaka. Naomba Sound of Hope mwe mnakuja hapa mbele ili tukaingie sasa. Sound of Hope naomba mwe mnakuja hapa mbele sasa ili tukamsifu Mungu. Alafu hebu mwambie Mungu, nifundishe kukutolea wewe. Yaani nifundishe kukutolea. Mwambie Mungu, nifundishe kukutolea wewe sadaka ambayo kwako itakuwa ni manukato na wala sio uvundo. Kumbe kuna sadaka nyingi ambazo watu tunamtolea Mungu, mbele zake inakuwa ni uvundo. Nifundishe Mungu nikutolee wewe sadaka ambayo kwako itagusa moyo wako na itakuwa manukato. Tukamsifu Mungu kwa dakika chache kabisa, tukamwabudu Mungu kwa dakika chache. Tukimaliza pale, naomba ukatamke, tuseme maneno mawili matatu kwa dakika chache tu. Mwambie Mungu, nifundishe kukutolea wewe sadaka ambayo itakuwa manukato. Asante.
Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda kumsifu Mungu wetu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Aliyeniokoa mimi ninamjua, Mikono yako tunapokwenda kumwabudu Mungu wetu asubuhi hii ya leo, maana yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Haleluya, haleluya. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu.
Baba, tunakushukuru wewe, maana Baba umeendelea kutufundisha jinsi ya utoaji, na asante ukatufundisha hata kile ambacho Bwana tunapaswa kukijua. Asili ya utoaji ni wewe Mungu, divine giving. Tumekuona Bwana Mungu ukifanya mambo makubwa, umeutoa uhai kwa ajili ya maisha yetu, lakini pia ukatoa pumzi, ukatupulizia sisi pumzi ya uhai, na leo Baba tunaishi. Asante Baba kwa vyote ambavyo Bwana umetoa kwa ajili yetu. Sasa Baba tunasema asante. Tufundishe zaidi Baba kukutolea wewe. Tufundishe Mungu, tunataka Baba tukutolee wewe sadaka ambayo ikifika mbele zako iwe harufu nzuri ya manukato, ili kupitia hapo tutakuwa tunakuhudumia wewe. Katika jina la Yesu Kristo nasogeza sadaka hizi na namsogeza kile aliyefika mahali hapa siku hii ya leo. Naomba Mungu kapate kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Saidia Baba hata wiki hii ya uinjilisti, Mungu wawezeshe watu wako kukutana pale hospitalini siku ya leo. Tusaidie Mungu wa majeshi, e Bwana Mungu kapate kwa pamoja nasi hatimaye siku ya kesho tena kwenye Morning Glory. Tusaidie hata jioni kesho, hata kwa ajili ya Ijue Biblia. Baba tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu. Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen, amen. Basi naomba tuketi pale tulipo.